Acha nipigie huyu mtu kwa sababu sijui anafikirianga aje mambo ya Blessing, nione vile kutaenda, kwa sababu Blessing lazima afanye project na saa hii sina do, so at least let me try and see what to do. Okay, kwani hashiki?
Hello.
Hello Lando.
Yes.
Baba Blessing, habari?
Mzuri sana.
Umenyamaza aje wewe?
Ah, si niko busy.
Busy busy?
Nimekuwa busy sana.
Guy.
Eh?
No uge ũguo mũndũ akoragwo arĩ busy hĩndĩ ciothe.
Sasa unajua tunajua ni lazima tutafute. Sasa siwezi kuwa available kila time.
Ah, nginya wahũrĩrwo thimũ hauwezi chukua.
Maybe the time you probably unanipikianga sometime na kwa hizi harakati za kutafuta tafuta hapa na pale.
Gwetha hiyo gwetha kũu gwaku nĩ mũno.
Eh?
Hiyo kutafuta kwako.
Si lazima tu life sasa ya vile economy imekuwa mbaya. Sasa si mtu ana otherwise.
Okay, the reason of calling, unaona sasa tumesha Blessing ameenda midterm na kuna hizi project zake. And as you know, right now CBC ndio iko kila mahali. Na unajua Blessing project zake, unajua music zake, na unajua vile anafaa kufanya. So for now me I don't have money, na kuna project ambaye anafaa afanye before aende shule, before arudi midterm. Unajua tulishoot tu wimbo moja ndio iko kwa YouTube. I'm waiting for the other one ndio ifike kwa studio. Na sasa sina do.
Hata that's nimekuwa nikitafuta hivi do. At least ni try. Unajua mtu hii ndio wetu sasa lazima tumuinue. Sasa nimekuwa nikitafuta hapa na pale, nikitafuta maybe connection vile tutamuinua juu. At least pia usipate life yetu vile imekuwa ngumu pia yake pia grow na hardship. Na that's why hii career yake nisemanga. Hata that's why kuna time maybe umeona nikiwa on and off. Singine napatanga hii kutafuta do siwezi shinda nikikupanga excuses kila time.
Lakini sasa nikuulize, yes unatafuta sikatai, lakini kama unatafuta na isaidii mtoto ni ya nini sasa unatafuta? Surely?
Sasa si unapata hata kuna ile tu do nilikutumia last time.
Sasa hebu nikuulize, hizi project zake unajua, I've been trying my best. Amekuwa akienda studio hii na hii na hii na wewe mwenyewe unajua uko na connection mingi sana hata za media. Even you cannot take your daughter to the media for the interviews. Kwani unafikirianga aje shwari Baba Blessing?
Siku nataka kumexpose hivyo mapema.
Si mambo na kuexpose. Unajua siku hizi hii ni CBC. Na kama umeelewa mtoto wako ile kitu iko ndani yake, why don't you support her? Sisi wazazi wetu wangetusupport, we could be very far. But now you your own, you know zile talent ako nazo, but you cannot support her.
Jamaa Blessing, utakai the problem
Problem?
utakangi kunielewa.
Nikuelewe aje surely?
Sometimes unafiranga I run away from my responsibilities.
And that's what you do.
Sometimes unapatanga mambo inakuwa up and down. That's the thing unapatanga sengine that's hata kwa time nimekuwa off media. Life ni stress. That's why time that's why umeona nimekuwa hivyo absent for some time.
Lakini wacha nikuulize, kwani unapoteanga wakati umesikia kuna responsibility ya studio, kuna responsibility ya CBC fulani, kwani ndio unapoteanga?
Hata ile video tulikuwa tufanye pre project next. Ndio nimekuwa niking'ang'ana.
Okay, unang'eng'ana lakini uongei.
I never wanted to do just A mediocre project. Nilikuwa nataka tukifanya project tutafanya hata tukimlaunch kwa world, at least people watakuwa wanasema not only our child ako na talent, but project tunafanya ni kazi poa. Rather than sasa tufanye kazi za 2 2K, 3K, video ikitokea inatokea quality poa, tuking'ang'ana hii side ingine unapatanga time ya marketing, hata time hizi ma radio na TV, you have to take something quality. Uchukue tu kitu yote tu pale tu una what utachukuliwa. Maybe you might think si supporting mtu wetu juu ya 1 2 3, but natakanga we do something quality.
But that's what I do.
I know she is talented na mimi utaka kumsupport. Sipendangi kukuwa absent from her life. I want what just I want.
Okay.
That's ukiona nikitafuta hii pesa. Nimekuwa nikitafuta kitu hata project moja kubwa iende vizuri.
Lakini nikuulize, wacha nikuulize swali moja.
Sponsors wataanza.
Where you are looking for a big project, but if you don't start for the small project, utaweza kusupport aje hiyo big project? Kama hii ndogo unashindwa na kusupport, hiyo kubwa utasupport aje? Surely. Imagine nakwambia I need 2000, Blessing anataka kwenda, you cannot afford those 2000, na si ati hauna pesa. Uko na pesa, that means uko na responsibility zingine. If you cannot support your own kid, your own daughter, surely.
Maybe you look on your side. You don't. You're not even trying to bother to look on my side.
Okay, your side. Okay, you are talking about your side. Huyu ni mtoto. Haya, hebu niambie vile nitamkalisha chini nimwambie, na anajua vile uko, anajua uko na, anajua babake akosangi pesa. Si ukimchukua unamchukuanga unaenda naye unamspoil. Lakini kama unapata za kumspoil, kumpeleka hapa pale out pale za project ndio unakosa.
The project nimekwambia, there's a deal I'm working on. Sasa ndo nangoja ikienda through, we start from there.
But hiyo deal imetake for so long because last year ndio tutoe hiyo wimbo ya kwanza, I talk about that. You told me kuna deal unangojea. Kwani hizi deal zako haziivangi?
Sini, unajua at the end of the day mimi na sign off. Aje mwenye pia ameni promise I have to be patient.
Okay, let me ask you. Si unafanya kazi? Si you are working? Let me ask you, if you can fuel your car for 20,000, usimamishe gari kwa petrol station for 20,000 ufuel your gari. Ni pesa unakosa ya mtoto ya kupeleka nini studio? Surely.
The main purpose ni doing a good, nimekwambia kuna difference. There's a difference between a project and a good project. That's why nataka we do a good good project. Ndio hata time tunapeleka marketing inakuwa easier. Unaelewa?
Naelewa, lakini wacha niulize, kwani tulipeleka hii si good project yenye iko kwa YouTube?
That one was just the first step.
Then what about the second one? At least you uingie ya second one ndio tujue you have tried.
The second one, it has to be better than the first one.
Okay, sikatai, lakini if you don't talk ndwaragia nugukira we wetagĩrĩra wone tu mtoto e YouTube ndio usubscribe usambaze link ukisema this is my daughter. I surely, surely, surely.
Hata ni vile nimekuwa na challenges mingi from my challenges za maisha ni mingi za being a man is not easy.
Challenge za nini? Okay, let me ask you. Juu mimi ndio ninakaanga na yeye, mi sina challenges na anakula.
Eh?
Anakula hizo project nina make sure zinaendelea. Kwani mimi sikuangi na challenges? Yani I don't have challenges. Ama tunakuanga wangapi ndio nijue kuna wenye una support na wengine hausupportingi.
Inaeleweka.
You know it is good to tell me tuko watatu ama tuko wanne, ndio mtu ajuange ashughulike na mtoto wake, ujuange you are not the one. Yes.
What I want to do, the main purpose, other that I'll try to create time, maybe tutatafutana na kutafuta ndio tu analyze. Maybe ni venye most of the time sijakuwa around.
Umekuwa wapi sasa? Juu hujakuwa around. Where have you been? Na nimekuwa nikikuona online throughout.
Si ni kutafuta, si lazima tutafute. Kama Blessing like she has to be a big artist. Sitaki kakue kama watu Wengine.
Okay, sikatai atakuwa big, lakini kama hawezi start akiwa kidogo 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 hujaza kibaba. Ni kweli?
Me, I wanted I shoot two hands.
You wanted, but you are not supporting.
Hiyo ya pili, I'm working on it. Hiyo I'm working on it.
Now what will I do? Because now anafaa hii midterm akuwe amefanya hiyo project na iingie YouTube ndio nijue namna gani.
Hata vile nimekuwa na on my pocket sijakuwa, that's why nataka maybe ulipie audio, mimi nitafutangia video.
Okay, kuna audio ambayo iko ready already. Video unalipa lini? Juu audio, kuna audio iko ready na inahitaji video.
Hey, hey. Siko sure ni when.
Acha nicheke kwa sababu uko sure ni when.
Is the money I'm trying to look for.
Let me ask you. Siku hizi unaenda miguu, si unaenda na gari?
Sijakuwa poa hata ni my brother ndo naendanga nayo.
Kwani
Same yenye on my side mambo ijakuwa ikienda vizuri.
Hiyo gari inakunywanga fuel ya how much?
My brother ndo naendanga nayo siku hizi, siendi nayo mimi. Side yangu ijakuwa poa. That's why umeona
Unaenda miguu?
I'm trying to fix myself at least ndo nirudi poa.
Kwani job ilifanya nini? Na hizo connection zako mingi mingi unashindanga ukiniimbia.
Si sometimes unapatanga life unajua tomorrow ikwangi guarantee. Today you might have, tomorrow kukwe na panda shuka. That's why sometimes that's why nimekuwa away kidogo. Sometimes maybe kwa life yako umekuwa ukifikiria nilipotea, sijakuwa, I haven't been there for mtoi. That's why najua umekuwa ukishangaa kwani siku hizi kwani I had change ama ni nini?
Umechange. Hiyo kusema ukweli, wacha kusema ninafikiria already umesha change kwa sababu if you have, if you don't have, ni mtoto wako na huwezi mtupa kwa sababu uko nazo ama hauna. Kile kiko ni when you have, when you don't have, unajua ni mtoto wako. Kwanza your presence is very important to her. Or what do you want? Or what do you think?
Sasa nimekuwa nikitry, I just say ni kujaribu kujicollect so that I tried being a present. Ajapea blessing ni poa kwa kiniona ajonge dad kumbe anakuanga around. Asemange tu she had gone through a hard life since akuwe mtoto.
Lakini sasa hii kama saa hii ndio anajua anaenda hard time na babake ako na pesa. Nao unataka nimwambie aje? Yani ama unafikirianga aje? Nitamwambia aje huyo mtoto? Na nikimwambia kitu saa hii nimwambie, utasema mama yako ndio anakuspoil, mama yako ndio anafanya. If you don't show up yourself, una expect nimwambie baba yake ni nani na unajua anakujua? Ama what do you think? Oh, ama unafikiria aje kuhusu hiyo maneno yote? Nimwambiange babake alienda wapi?
Sasa the problem napatanga mambo about mimi, sio napatanga mara mingi wewe there is an issue ndo unanipigianga simu.
Oh, let me ask you. Nakupigianga simu saa zile kuko na issue, wewe ujuangi ni mtoto wako? So wakati mtoto wako ako na issue ndio unakimbianga tu, unasema ninakupigia simu. Wewe mwenyewe kwa nini upigangi?
Sina time maybe na kucall kwa ushikangi.
Mimi sishikangi simu.
Yes, nataka kukupigia maybe utapata miss call useme ah.
When last did you call? Last ulicall nini?
Hata last month I think nilikupigia.
Last month. I think in my, I don't know, I will check my phone because I have not seen your missed call.
Sasa unaona sangi usiposhika utasema mimi ndio mbaya.
Hata message, si mtu hata utext. Ukipiga simu uone haichukuliwi, si una text, unasema unataka kuongea na mtoto. Tena unajua mtoto ako na simu yake, mbona umpigiangi simu yake? Ama lazima unipitie. Kama mimi sichukui, si unajua kuna simu ya mtoto. Kwa nini upigi simu ya mtoto? Surely?
Probably she's always in school. Maybe weekend napatanga nimeenda kutafuta, nimeingia late, siwezi piga simu late.
Na kwani mtoto analalanga shule?
Eh?
Mtoto analalanga shule?
Sasa yote maybe napigianga kwa time nishaipiga ukaniambia ah, amelala, niache kumsumbua, niache kumsumbua masaa.
Na si unajua from mtoto anatokanga shule from 5. Mtoto analala saa 3. Hiyo masaa upatangi time ya kumpigia? Ama unapiganga late hours ndio upate excuse ya kuongea na yeye. Mimi wewe mtoto aonange mimi ndio mbaya, wewe ni mzuri. Babake anapiganga simu, anapata nimelala. Ndio inafika mahali unaanza kuniambia ati mimi ndio na spoil mtoto, si ndio?
Maybe, unajua sometimes unapatanga maybe time nimetoka job late, nimechoka, nimechoka, nimechoka.
Kwani nikuulize, ukisema unachoka, kwani mimi siendangi job? Mimi siendangi job, naendaga job, nakuja napikia yeye, natayarisha yeye, na nalala na naenda shule. Sasa tukiweka excuse hata mimi niseme nachokanga, atakaa na nani?
Hey, hata ndio
Hiyo si kitu ya kusema ati unatokanga. Mtoto responsibility. Mimi nikisema nachoka, huyo mtoto hata haikula, huyo mtoto hata haioga, huyo mtoto hata haienda shule kwa sababu nimechoka na ninafanya kazi.
nakula.
Mambo zingine imagine mnajiekeleanga. Juu hizi sema ati mtoto unachoka unashindwa na kupiga simu. Kuchukua simu weke simu kwa masikio ukolo mtoto ati unachoka. Haya, wacha nao maana mimi from leo nianze kusema nimechoka kunini, nimechoka kumfulia nguo, nimechoka kumpikia. Tuone vile kutaenda.
Na sasa unaniongelesha kama umekasirika na mimi sati.
Kwa nini nikose kukasirika ukiniambia ati unatokanga job umechoka unashindwa na kupiga simu? Surely. Na kama ungekuwa unatoka unakuja unakaa chini unampikia unamtayarisha kwenda shule. Yaani unapigiwa tu kuambiwa project. Project already ikiwa imeshatayarishwa. Na unasema ati unachokanga. Na ungekuwa ni wewe unatayarisha hiyo project ama ni wewe unafanya kila kitu kila mahali anaenda. You know she's a modeling. Nampelekanga kila mahali na ninafanya kazi. Umewahi excuse ati sijampeleka? Ati juu nimechoka? Na wewe tu kupewa simu kupiga simu unasema ati umechoka. Ati natokanga job nimechoka. Surely.
Si unajua hizi sometimes unajua ukifanya kazi ya casual ukiwa mahali mtu anaanga say.
Hata mimi si kwani mimi hufanya kazi gani hiyo ambayo sifanyangi? Mimi kazi, unajua kazi yangu yenye nafanya, hata kama hakuna, kuna kazi inakuanga inachokesha mtu, ni kazi yangu na unajua hivyo hata wewe. Alafu tena unaniambia umechoka na kazi yako unajua most of the time uko in the office. Sasa can you compare mtu anafanya kazi nje, mtu ana hustle na mtu ako kwa office, alafu uniambia unachokanga?
Ajani ile masaa naingia kwa nyumba, hiyo masaa naingia kwa nyumba ni late sana.
Unachoka kukalia kiti shwali. Hata ukiwa umekalia hiyo kiti si unapigia mtoto simu?
Si napata sasa nampiga kama amelala. Eh?
Nimekwambia anatokanga shule 5. Ni kweli?
Eh.
Sio 5 unakuwa kwa ofisi. Unakuwa umetoka kwa ofisi.
Hiyo zingine natokanga naenda hustle zingine napata ndio ni kupata hiyo capital mingi ndio support career yake.
Ni kweli na sikatai. Lakini hiyo kalia sasa ndio tunaongelelea hata usupport. Hiyo kalia unatafutia saa hii unasema ndio una hustle here and there, ndio tunaongelelea saa hii and you are not supporting it.
That's why nasema sahii I'll start being active. Sasa umesema jinsi support. That's from sahii utaanza kujua I'm present. That's hata hizi connection ndo nazitafuta. Hizi ni connection ndo nimekuwa nikiuziwakia sana.
Ngai, miaka igana?
Eh?
Miaka igana ũgĩcaragia connection?
Sasa destiny kujangi tu hivyo hivyo, lazima you have to look for it. Na nataka mtu hii akuwe na career poa.
Lakini yako imekaa sana basi. Kama ni connection unatafuta, hii yako imekaa sana.
Juu unajua Alikuja midterm.
Walikuja midterm.
Sasa hata ni vile sijakuwa nikipata time ya tuonane na yeye.
Aki ndinaona kuuliza wagaga o ithaa rĩmwe tu rĩa gũka kuona mwana. Just 1 hour. Ndio unakosanga 1 hour. Huh?
Aje sometimes unapatanga maybe siko Nairobi, hiyo time maybe.
Na sasa una expect juu ana grow, sahii amegrow. Una expect afikiriange aje kuhusu baba yake?
Una expect afikiriange aje?
Hata sijakusikia.
Ndio nauliza. Haya, unafikiria nitamwambia aje kuhusu baba yake kwa sababu baba yake hayuko, all through time hayuko, all through hayuko, ako kazi, ako kazi. Hata kuna siku ingine aliniuliza kwani kazi ya baba ikuangi na off?
Tutafuta siku ni time to bond naye vizuri.
Lakini sasa mimi sitaki uongo ya kuniambia nimwambie unatafuta time na umtafutangi. Hata siwezi mwambie unatafuta time kwa sababu hiyo ni uongo, utanidanganya tu, alafu tena aanze kuniuliza maswali hapa. Akiniuliza maswali ile siku unakuja unajifanya ati wewe ni mzuri, sasa mimi ndio mbaya na spoilingi mtoto. Hiyo sasa siwezi kubali.
I'll try to look for a day. At least ndo tupe to work on this projects. Tunataka, I want her to be a big star.
Now when?
That's why I'm looking for those money. Ndio tuanze hizo project. Kitu tunafanya tukiunleash project. At least ni kitu nataka kitu inaenda viral.
Okay, mimi sikatai itaenda viral, lakini sasa kama hatutake responsibility ya huyu mtoto, una run kwa responsibility zake. Sasa unataka nifanye nini? Kwani mtoto ni wangu peke yangu?
Nitakuwa present. I'll start being present and supporting her.
Okay.
Hizo project ndazing'ang'ana, that's why nimekuwa nikiwa kezi hata hizo tukiongea hizi radios na TVs. And at least ndio
At least hata kama ungekuwa umemtafutia interview mbili tatu, si hata hii kitu ingekuwa imepush hata nini zake, project zake. Na the way uko na watu wengi.
and vile nilikuwa nataka tufanye kitu better and best.
He? Leo ulekaga kido utakuwa ukifanya kitu ambayo unasema tufanye kitu mzuri na umenyamaza. Usipopigiwa simu uambiwe mambo ya hiki auongeangi kuihusu. Auiongeangi, nisipo kukupigia simu nikwambie mama mambo imefika hapa, hata we mwenyewe aulizangi imefika wapi. Hey.
Nikunyitana.
Hey, hiyo kunyitana yako imekuwa too much.
Nitatafuta siku, nitatafuta. I'll start creating time.
Sasa tuseme nini kuhusu hii project?
Nita try kuchange. Wacha nitafute pesa alafu nitawakia on. Hatuwezi fanya project bila pesa. Na nikikwambia uchipin utasema nimekuachilia hivyo sana.
Kwani nitakuwa nikiishi maisha ya kuchip in all the time?
Wacha nitani nini? Wacha nitang'ang'ana side yangu, we see how we'll do it and then kitu tunaweza fanya si anafanyishanga hizo vocal training ama afanyishanga hizo vocal training.
Sasa atafanyishwa aje kama ulipi? Kama ulipi atafanyishwa aje?
Nitatry kuongea na my friend at least akitry kumcoach.
Okay, let's then wait I see. Sasa nigoje nini? Simu unapiga lini tena? Ama ni mimi tu nitakupigia?
Yani mi this time ndio nitakupigia. Sita ngoja unipigie.
Okay.
Ninajua next time ukipiga itakuwa ni vita na sitaki vita sasa.
Okay. Sawa basi, we have a good day.
Sema sawa, mama umepangaje? Umepangaje?
Kuhusu nini?
Si mambo tumeongelelea.
We nipigie simu we, kwani saa hii si tumesema utanipigia simu?
Sawa, basi nitakupigia.
Si mimi ndio nimepiga?
Sasa nitapiga mimi nitakutafuta.
Sasa ukinitafuta ujue nimepanga aje.
Sawa sawa.
Haya.
Sawa, tuongea tuko aria.
Haya, have a good day.
Sawa, good day too.
Okay.